Tunaelewana wenzangu? Na mimi ningependa kusema ya kwamba sisi tukiwa taifa la Kenya, sisi ni taifa ambalo tunaheshimu demokrasia, tunataka demokrasia. Wengi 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 walipoteza maisha na mali wakipigania uhuru wa vyama vingi katika taifa letu la Kenya, na ni sikitiko kubwa tukiona wengine badala ya kwenda kuuza sera zao na chama zao, kazi yao ni kuja kuingilia mipangilio ya vyama vingine. Kama wanaamini vyama vyao, waende kwa vyama vyao, wafanye kazi kwa vyama. Sisi tuuze sera zetu kama Jubilee bila kusumbuliwa kila wakati kila wakati na watu ambao hawana msimamo, wanatembea kwa sababu ya tumbo zao. Na tunawaambia hawa, sisi tunajua viongozi wetu wa hawa ni wakina Kenta, ni wakina Matiang'i na wale wengine. Hawa vinyangarika wengine wapotee, waende wakauze mayai yao kwingine, lakini sio kwa chama chetu cha Jubilee. Mnaniunga mkono hapo wenzangu? Tumeona vile watu wanaendelea kusumbua vyama vingine balia wanachama wazijenge, wauze sera kwa njia ya amani. Kazi yao ni kuingilia, na tumeona sio Jubilee peke yake wanaingilia, wanaingilia vyama vyote, funga hii, funga hii. Hiyo hailingani na sera ya vyama vingi. Vyama vingi ni tuheshimiane. Nakumbuka mimi wakati tulikuwa KANU na mzee Moi, tulifanya kazi na mzee Moi na tukapiga kampeni ile ya machungwa, na mnajua tulikuwa pamoja na nyinyi na tukashinda. Na mzee Moi hakutishwa na Kibaki, alikuwa anazunguka na sisi akipiga siasa na kueleza wananchi ni kwa nini hiyo katiba ilikuwa mbaya. Pia wakati Mwenyezi Mungu alichukua wenzetu wa Marsabit, wakina Godana na wale wengine marehemu, mzee Moi aliingiana na sisi kama KANU na tukatembea kila kona ya Marsabit na tukahakikisha ya kwamba tukashinda hiyo viti na KANU tukishindana na NARC, na hakuna mtu aliuliza. Sasa mimi nikiongea maneno mbili tatu naambiwa wewe umeretire kwenda nyumbani. Kwa nini hawakuambia Moi aretire aende nyumbani? Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu, nina haki ya kusimama na chama changu, nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta, lakini mimi ni mwanachama wa Jubilee kwa hali, kwa mali, kwa damu. Ukienda Amerika, wakina Obama bado wanatetea vyama vyao. Kweli ama sio kweli? Kwa nini mimi kila saa waniambie siwezi ongea, siwezi hata enda harusi, siwezi hata enda mazishi ya rafiki, siwezi hata kutembelea mtu, ati ninyamaze kama bubu, na kuna macho naona na nina masikio nasikia? Kila mtu ako na haja na nafasi yake ya kidemokrasia katika katiba yetu kulinda haki yake. Kwa hivyo.